Karibu mtazamaji. Leo tunazungumzia suala zima la maboresho ya mitaala. Ikumbukwe kwamba hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alielezea namna ambavyo serikali inatarajia kuanza mchakato wa kuangalia uwezekano wa kuboresha mitaala ya elimu hapa nchini. Baada tu ya maelekezo hayo ya rais, baadhi ya wadau wanaanza kuzungumzia swala hili, namna gani linaweza likawa na namna gani linaweza likaleta tija zaidi. Hebu tuwasikilize.
Mimi naitwa Elipokea Urio, ni mdau wa masuala ya maendeleo, lakini zaidi sana kwenye eneo la elimu. Ninajua kwamba serikali yetu sasa hivi iko kwenye mchakato wa kukusanya maoni, lakini pia kupata mapendekezo mbalimbali ya namna ambavyo tunaweza tukawa na mfumo mpya na bora. Na katika mawazo yangu nimekuwa nimeyagawanya katika mafungu 7. Kwanza lazima tuangalie umri wa wanafunzi kusoma, aina ya elimu wanayoipata, sifa za wafundishaji na sifa za wafundishaji, lakini pia makundi ambayo yanatakiwa yafundishwe. Nini kifundishwe kwa umri upi? Tubadili mfumo wetu wa elimu. Kwanza tuwe na lower primary, kuwe na upper primary, kuwa na lower secondary na kuwa na upper secondary, ambayo mwanafunzi anapomaliza sekondari, kwa mfano lower primary, anakuwa anaanza na miaka 4, anamaliza akiwa na miaka 8, anafanya mtihani, anakwenda upper primary kwa akiwa na miaka 8 mpaka 12, na baada ya hapo anaanza kuchagua kitu anachokipenda, aina gani ya masomo anayoyapenda, na walimu wana identify wanafunzi kulingana na zile hobi zao, wanawekwa kwenye makundi. Anapokwenda form 1 kwenda mpaka form 4 tayari anaandaliwa kwenye ile jambo ambalo analitaka. Lakini la pili, kwenye mitaala kanatakiwa tubadilishe pia aina ya masomo tunaowafundisha. Masomo yapo, masomo ya lazima kwa kadri dunia ilivyobadilika, maendeleo yalivyo kwa kasi, lazima tuingize somo la biashara. Kuanzia mwanafunzi wa upper primary anatakiwa aanze kufundishwa ujasiriamali, ubunifu, lakini pia aweze kutumia sanaa, elimu ya sanaa. Akiwa sekondari anasoma miaka 3. Akitoka hapo anakwenda miaka 2 ya form 5 na 6 ambayo inaambatana na elimu ya ujasiriamali. Kwa hiyo anapomaliza form 4 anakuwa na certificate ya form 4, lakini pia anakuwa na cheti kingine cha somo ambalo amesema ame specialized. Kwa mfano kama ni kilimo anapata pia certificate ya kilimo. Akienda form 6 anamaliza form 6 anapata cheti cha form 6, lakini anapata pia diploma ya labda ya elimu ya mifugo kama ameamua anapenda mifugo. Kama lazima tuwe na benki ya Tanzania ya elimu, tunaita Tanzania Educational Bank, ambayo kila Mtanzania mwenye miaka 25 mpaka 60 ananunua hisa, na hisa moja inauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo kila Mtanzania anatakiwa kuwa na hisa kwenye ile benki. Ukipiga hesabu kwa haraka, Watanzania tuliopo hata milioni tu 30, chukulia mfano tuko milioni 30 tunayoweza kununua ile hisa, tayari benki yetu itakuwa ina uwezo wa kukopesha fedha kwa wanafunzi ambao wanataka kujiendeleza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna mikopo ya muda mrefu. Kwa mfano, mwanafunzi anataka kusoma mpaka level ya degree. Huyu anaweza akakopa milioni 10 mpaka 20, na huyu analipa kwa miaka 20. Ukipiga hesabu mtu aliyokopa milioni 10 kwa miaka 20 ni wastani wa kulipa shilingi 41,667 kwa mwezi. Wananchi, hakuna mwananchi atashindwa kulipia hii hela, na analipa hata kwa kuuza tu kuku wawili, kuku watatu anaweza akalipa hiyo 41,000, lakini anakopeshwa milioni 10 na serikali, na ile inaenda moja kwa moja kwenye kuboresha elimu. Tunapata vitendea kazi, maeneo ya kufundishia mazuri, lakini pia na walimu wanalipwa kwa wakati na hata madaraja wanapanda kwa kasi.
Mimi naitwa Gloria Mafole, ni wakili na kwa sasa nafanya kazi kama mkurugenzi mkazi wa shirika moja linaitwa LM International. Tunafurahi kwamba kwa sasa Rais ameleta maoni na nia, ameonyesha nia ya kuhakikisha kwamba tunabadilisha mitaala yetu ili watoto wetu wanapopata elimu iwe na maana. Kwa kweli katika kubadilisha mitaala ya elimu, kwanza tunahitaji kupata mitaala inayojenga uwezo wa watoto kufikiri, kuchanganyua mambo, lakini pia kufanya kazi kutokana na akili walioipata na uwezo. Kwa mfano, tuna kazi nyingi ambazo tunazifanya majumbani tu, lakini zinaweza pia kuwa sehemu ya kazi ya mtu anapokuwa mtu mzima. Kwa mfano, Anaweza kujifunza kushona tangia akiwa mdogo, anaweza kujifunza kupika vitu mbalimbali. Tunajua kwa mfano watu wanafanya vitu kama kupika keki, na wanapika keki mpaka biashara inakuwa biashara ya keki. Lakini watu wanajifunza kutengeneza bustani, bustani za aina mbalimbali, bustani za mboga, bustani za maua, kufanya vitu kama hivyo, ambayo kama mtoto ana kipaji cha kucheza aweze kucheza, aendelee katika kucheza. Kama mtoto ana uwezo wa kuigiza, apate nafasi ya kuendelea kuigiza. Kama ana uwezo wa kuchora, tunanunua picha hata za ukutani tu kwa gharama kubwa. Tukiwafundisha watoto wanaoweza kuendelea kuchora, wanaoweza kuendelea kubuni, wanaoweza kuendelea, tunaweza kuwa na taifa zuri, badala ya kuwa na watoto ambao wanakaririshwa vitu. Anakaririshwa kwenye elimu yake, anaambiwa vitu vingine ambavyo havimsaidii katika maisha yake ya kila siku. Ili tuweze kufanikiwa, elimu ni walimu na watoto. Kwa hiyo tujenge uwezo wa walimu, tuwalipe pia walimu vizuri. Najua sasa hivi kwa mfano tumewekeza kweli kwenye miundombinu ya elimu kwa bidii kabisa. Shule zimejengwa nzuri, zina madawati, lakini hamna mtu aliyewekeza kwenye walimu na jinsi ambavyo wanaweza kutoa elimu. Kwa hiyo ni muhimu sana pia kurudi kwa elimu, kuwalipa vizuri, lakini kuwajengea uwezo wao ili waweze kufundisha. Na kuanzia elimu ya awali, mtoto anapoenda shule miaka 3.5 4, ni vitu gani mwalimu anamfundisha? Mwalimu anawezaje kujua vipawa mbalimbali vya watoto? Kwa hiyo ataenda akikua hivyo. Kwa hiyo kuanzia anapoanza tuanze kuangalia vipawa vya watoto, lakini vipawa vya watoto vinaangaliwa na walimu na wazazi. Sasa ni namna gani tutajenga huo mfumo alafu tunamuendeleza. Tukishamuona kwamba anaelekea kwenye shule, kwenye mifumo ya michezo, ni namna gani pia tutawekeza shule za michezo ambazo zitaweza kuopa michezo mbalimbali, lakini ni namna gani pia tutawekeza shule. Zamani wakati wa Nyerere, unakumbuka shule zilikuwa zina magari, zina mashamba kwa watoto wanaopenda kilimo, zina ufundi stadi, si ndio? Watu wanao design kama viti, wana design meza. Sasa hivi tunaagiza China, lakini je, kweli hatuwezi kuwajengea watoto wetu wakatengeneza vitu vizuri? Jambo lingine kubwa ambalo tunatakiwa ni kuangalia aina na ukubwa wa shule tulizonazo na jinsi ambavyo litatoa uwezo kwa watoto. Kwa mfano siku hizi kuna shule unaenda unakuta ina kiwanja kina square mita 1000 tu, yani kidogo, hakina sehemu ya kucheza, hakina sehemu ya kufanya bustani, hakina. Ni muhimu sana sasa hivi pia wizara ihakikishe kwamba shule zinapojengwa, zinapokuja, kwa mfano ninasema mimi nitakuwa nafundisha watoto wangu kilimo, kweli ziwe na miundombinu inayowezesha watoto kujifunza kilimo, kutengeneza bustani, kutengeneza mboga. Lakini aliposema nafundisha watoto teknolojia, kweli awe na laboratory, IT, ana sehemu ambako watoto wanaweza kufanya kazi kwa hea wakajifunza. Kwa hiyo tuangalie upya pia aina. Ni kweli tunawekeza kwenye shule, lakini je, hiyo miundombinu ya shule tuliyoijenga inatoa nafasi kwa watoto kujifunza, kupata ujuzi, lakini pia ujuzi unaoweza kufanywa kwa vitendo, kwa sababu shule sio kukariri. Tunapotoka tumetoka kwenye shule kukariri, tunataka kufundisha shule kwa vitendo. Lazima tujenge shule zenye fani tofauti tofauti. Ni namna gani tuta identify mtoto daktari kuanzia mwanzo, mtoto mwenye huruma, mtoto anayejali watu, mtoto mwenye upendo, afu tunasema huyu kweli anaweza kuwa daktari, huyu anaweza kweli kuwa nesi, huyu anaweza kuwa mwalimu, hawezi kubaka kwa sababu anapenda watoto, kwa sababu anajua ni watoto, hawaadhibu extreme, kwa sababu anafanya kile anachokipenda. Sasa hivi pia tumekuwa na shida ya kuwaambia watoto wafanye hivi wakati wanafanya vitu ambavyo havifanyi. Ndio maana unaenda unakuta nesi anampiga mtu alafu unasema huyu kweli ana nesi, au mwalimu anamchapa mtoto extreme, kwa sababu ile haikuwa fani yake.
Au askari anaiba.
Askari anaiba, si ndio? Askari anakuwa anaua watu, unasema huyu alitakiwa kuwa mlinzi wa watu, anauaje? Anaibaje wakati anatakiwa kutunza? Kuanzia wanapoanza miaka 3 wanapoingia shule wakati huku hii nyuma ya miaka kabla 0 mpaka miaka 3, mzazi awe anamwangalia mtoto na vile vitu anavyopenda kufanya. Hata anapompeleka kwa walimu wake anamwambia mimi nikimwangalia huyu mtoto anapenda kufanya hivi, hebu na nyinyi muangalie. Kwa hiyo kuanzia ile miaka 3 mpaka miaka 8 tuwe tumeshapata mfumo mzuri kwamba huyu mtoto mwelekeo wake ni wa kufanya hivi na ni vitu anavyovifanya kwa ustadi, tumjenge kuanzia hapo ili aweze kujenga ujuzi kwenye sekta mbalimbali.
Tumesikia namna ambavyo baadhi ya wadau hawa wanazungumzia Mtazamo wao kuhusiana na namna ambavyo maboresho haya yanaweza yakafanikiwa. Lakini kubwa zaidi ambalo limekuwa likilalamikiwa katika mitaala iliyopo sasa ni ule utaratibu wa kutengeneza wanafunzi ama kutengeneza wahitimu ambao bado wanategemea kuajiriwa badala ya kujiajiri. Jina langu naitwa Asraji Mvungi.